Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza tunamshikilia mwananchi mmoja ambaye ni dereva wa magari ya masafa marefu ambaye anaitwa Noel Mwanzwila Lushanga. Huyu umri wake ni miaka 34 na ni mkazi wa Mwatulole katika mkoa wa Geita. Bwana huyu ameshikiliwa na anahojiwa kwa kosa la kugonga gari lingine akiwa anaendesha gari na kusababisha majeruhi. Ni kwamba mnamo tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2024, hii ilikuwa ni majira ya saa 2:40 katika barabara inayotoka Mwanza kuelekea Shinyanga, eneo la Mawe Matatu maarufu kama Mawe Matatu, katika kata ya Usagara, wilaya ya Misungwi. Gari lenye namba za usajili T 669, hii ni DEE aina ya Higer Bus, lilikuwa likitokea katika mkoa wa Mwanza katika stendi ya Nyegezi, likiendeshwa na dereva huyo niliyemtaja Noel Mwanzwila Lushanga. Dereva huyo akiwa anaendesha hilo basi lilokuwa na abiria, alijaribu kulipita gari lingine lilokuwa mbele yake bila kuchukua tahadhari, na hivyo akagonga gari lingine lenye namba za usajili T 858 DHE. Hii ni aina ya Toyota Hiace ambayo linafanya safari yake kutoka kwa likitokea Ngudu kuelekea Nyashishi, ambalo lilikuwa likiendeshwa na dereva aitwaye Isaac Salum Bakari. Dereva huyu ana umri wa miaka 32 na mkazi wa Buhongwa katika wilaya ya Nyamagana. Baada ya tukio hilo la ajali ilipelekea ya gari hilo ilikuwa ikielekea Nyashishi, na katika ajali hiyo walipatikana majeruhi wawili ambao walikuwa ni abiria kwenye ile Hiace. Majeruhi hao wamepelekwa katika hospitali ya wilaya ya Mitindo usiku huo huo jana, na wanaendelea kupata matibabu, ambapo tunapokea taarifa kutoka hospitali kwamba hali zao zinaendelea kuimarika, wanapata tiba nzuri kutoka kwa madaktari wetu pamoja na wauguzi. Majeruhi hao kwa majina ni Elias David, ana umri wa miaka 33, mkulima na mkazi wa Igoma, wilaya ya Nyamagana. Yeye alipata majeraha upande wa usoni, na mwingine ni Yazidi Swahib, miaka 44, huyu ni mfanyabiashara na mkazi wa Isamilo, wilaya ya Nyamagana, ambaye pia alipata majeraha upande wa usoni, alipata michubuko baada ya kupasuka kwa vioo vya ile gari. Kama nilivyosema, majeruhi hali zao zinaendelea kuimarika, lakini chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva wa gari namba T 669 DEE aina ya Higer Bus ambaye nimemtaja hapo juu, ambaye alijaribu kulipita gari lilokuwa mbele yake pasipo kuchukua tahadhari, tena kwenye alama ambayo inamkataza kupita magari yaliyoko mbele yake. Dereva huyo baada ya tukio hilo la ajali ambalo linahusishwa na uzembe wa hali ya juu kwa huyo dereva, aliweza kukamatwa na askari wetu waliokuwa doria na point wakati wa usiku na kuwekwa chini ya ulinzi. Dereva huyo amehojiwa na imedhihirisha kabisa kwamba kwa zile alama za barabarani zilizokuwa zikimkataza kuyapita magari yaliyoko mbele yake, amefanya kitendo cha wrong overtaking. Hivyo atachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria, ikiwa ni kumfikisha mahakamani. Sambamba na hivyo, Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza, ofisi ya mkuu wa usalama barabarani wa mkoa, kwa kutambua kosa hilo, tayari kitendo hicho alichokifanya dereva, tayari wamechukua leseni yake na tayari wamemfungia leseni na kwa kuyafuta madaraja yake yote kwenye hiyo leseni. Hivyo dereva huyo hataruhusiwa kuendesha gari kwa kipindi cha miezi 6 na atatakiwa Kwenda shule katika vyuo vilivyoruhusiwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani, akajifunze upya mafunzo ya udereva ili awe na mazingatio mazuri ya sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani. Baada ya mafunzo hayo atarudi katika ofisi ya usalama barabarani mkoa kwa kuwatumia wataalamu wetu, atatainiwa. Endapo atajiridhisha kwamba sasa ameweza kufuzu vizuri na atakuwa dereva mzuri, wataweza kumrudishia leseni yake. Lakini kwa sasa hataruhusiwa kuendesha gari ya aina yoyote ile mpaka pale ambapo atakuwa amepata mafunzo. Nichukue nafasi hii kuwakumbusha madereva wote wanaotumia vyombo vya moto kuendelea kuheshimu kanuni na taratibu za usalama barabarani ili kuepusha ajali.